Zangu wana Summit, tunawashukuruni sana, asanteni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya, nawashukuruni sana. Leo niko hapa kumwakilisha aliyetakiwa kuwepo hapa ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kiuhakika kama kuna mtu niliyemjua anaipenda afya, mojawapo ni makamu wa rais wetu. Kwa hiyo mmempatia sana mgeni rasmi ambaye mlikuwa mmemwalika, lakini amenituma niwaambie alitamani sana kuwa pamoja na nyie, lakini haikuwezekana kwa sababu ya kazi muhimu ambayo alitakiwa kaifanye mkoa wa Kagera. Wangapi wanamsamehe makamu wa rais kwa kutokuja? Wangapi wanamsamehe makamu wa rais, si ndio? Asanteni sana. Lakini amenituma niseme maneno machache. Moja, amenituma niwasalimie, na akanituma makamu wa rais akaniambia anawashukuru wana Summit, anamshukuru rais, lakini anawashukuru nyie ambao toka 2014 mmekuwa ni watu ambao mna mchango mkubwa na mzuri sana kwenye maendeleo ya sekta ya afya kwenye nchi yetu. Anawaambia asanteni sana na anawashukuru sana. Naenda kueleza ya kwangu ambayo na mimi ni mwana Summit, au mimi sio mwana Summit, Mheshimiwa Rais? Ni mwana Summit, eh? Kwa hiyo naenda kutoa mawazo yangu kama mwana Summit, lakini yasieleweke kama ni maelekezo. Sitatoa maelekezo, natoa mawazo yangu, si ndio eh? Na mtachukua mawazo yangu. Cha kwanza kabla ya kufanya mengine nayasema kwa niaba ya Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na Mheshimiwa Ummy Mwalimu anawasalimia. Wangapi wanapokea salamu za dada yetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu? Niwaombe ndugu zangu tujadili, tunaenda kujadili mfuko wetu wa bima ya afya. Tupeni input, lakini wakati mnatupa input msisahau tuko watu aina mbalimbali, kuna private sector na wengine. Tusisahau kuweka component ya kuhakikisha tunaulinda mfuko wetu wa bima ya afya. Tusisahau kwa tunaweza tukajisahau tukazungumzia, tunapozungumzia eneo la bima ya afya tukasahau kwamba tuna kazi mbili: moja, kuulinda mfuko wenyewe; pili, kuhakikisha tunaondoa ubadhirifu na mambo mengine ambayo yataua mfuko wa bima afya, kwa sababu leo ukizungumzia private sector, ukizungumzia hospitali zetu na mapato ya hospitali zetu jinsi yanavyo improve, leo mfuko wa bima afya ukicollapse tu leo, ubora wa huduma wote unashuka kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunapozungumzia bima ya afya na mambo mengine na matatizo mengine, tusisahau kusema kwamba tunaweka mfumo gani kwa pamoja ambao tunapokwenda kwenye bima ya afya kwa watu wote, huo mfumo utafanya uwe mfuko wetu wa bima uwe sustainable na uweze kutusaidia kutufikisha mbele. Ya pili, tunawashukuru sana kwamba forum imetusaidia sana kutuunganisha na wadau. Tunawashukuru sana, mmetuunganisha na wadau ambao wadau hawa wametusaidia kwenye maeneo mbalimbali. Lakini tunawaomba kwa sababu tunaenda kujadili matatizo na changamoto, twendeni tukaangalie mahitaji ya halisi ya Watanzania kule chini, hasa tunaposhauriana na wadau. Mmetusaidia sana kuwapata wadau, lakini tuna wadau ambao wanachongesha makaratasi mengi na vipeperushi kuliko hata huduma inayomfikia Mtanzania. Au jamani, ni uongo? Unakuta, niliwahi kumkuta mdau mmoja akatupa vipeperushi vya milioni 700, alafu akatupa vitu vya kumsaidia mgonjwa kwa milioni 300. Vile vipeperushi vilisambaa kijiji kizima na hakuna aliyesoma. Kwa hiyo tunapojadili changamoto, tunapojadili kushirikiana na wadau wa afya pamoja na kazi nzuri wanayotuletea resources, tuangalie, je, hizo resources zinakwenda kumgusa yule aliyekuwa anahitaji. Tukifanya hivyo itatusaidia sana kwenye kupeleka ubora wa huduma za afya. Naeleweka jamani, eh?
Lakini huwezi kuzungumzia ubora wa huduma za afya bila kuzungumzia gharama za huduma yenyewe, kuanzia dawa, kuanzia vifaa tiba, kuanzia huduma yenyewe. Tiba ni gharama, lakini na mtu anayetoa tiba kama ni private sector nawe anatakiwa kufanya biashara aweze kujiendesha na kutengeneza faida. Hiyo inakubalika kabisa, ndio inavyotakiwa, la sivyo tutaua system zetu na hatutaharibu. Lakini kuna irrationals. Unaweza ukakuta hospitali mama kujifungua ni milioni 4, alafu sehemu nyingine unaweza ukakuta ni milioni 1. Milioni 1 unaweza ukakuta ukipiga gharama zote imetumika 400,000, amepata faida 600,000. So 600,000 ni reasonable faida. Kumetumia 400,000 umepata 600,000, lakini huyu mwingine anatumia 400,000 anataka kupata milioni 3,600,000. Nayo hayo tuyafikirie, kwa sababu tutaanzisha mfuko wa bima ya afya kwa wote, lakini kutakuwa na limitation ya watu wetu kupata huduma sehemu anayotaka kwa sababu ya mambo hayo yanayotokea kwenye maeneo mbalimbali. Lakini unaweza ukakuta mwingine anakuambia na teknolojia hii na, lakini ukiangalia ni kwamba tu ana take advantage, lakini hakuna kikubwa ambacho kina tofauti yake. I say, si nimesema nikiharibu nisipigwe. Wangapi wananielewa jamani? Wangapi wajanichukia? Si tunajadili ubora wa huduma za afya au nakosea jamani? Msinichukie, sawa jamani? Yeah, kwa hiyo kama tunataka sustainability tunaenda kwenye bima ya afya kwa wote. Bima ya afya kwa wote itakuwa na faida kubwa sana, kwa sababu hata ajira zitaongezeka, kwa sababu leo watu hawawezi kufungua vituo binafsi kule Katavi, kule Namtumbwi, kule kijijini kwangu Ngorongoro, Masaini, kule Siha, hawezi kufungua kwa sababu wanaogopa wakifungua hawawezi kulipa kule na hawatarudisha fedha zao. Lakini ukikuwa na bima ya afya kwa wote, kila mwanakijiji akiwa na bima ya afya, maana yake ni nini? Unaweza ukafungua kituo chako sehemu yoyote na fedha yako ikarudi. Maana yake itakuwa na impact kwenye ajira, itakuwa na impact kwenye mambo mengi. Lakini tusipoangalia na mambo mengine, tutaenda nayo miaka miwili mitatu, tuna collapse, tunarudi tulikotoka. Kwa hiyo tusisahau nayo kujadili hayo kwa umuhimu wake. Kwa hiyo ndugu zangu, lakini niliona kapeperushi kidogo kanasema sekta ya afya ni ya pili baada ya polisi kwa ufisadi. Nayo tusisahau kusijadili hiyo, si ndio? Hiyo ni ngumu kujadili, lakini tujadili. Ukiangalia kwenye ujenzi, maanake unaweza ukafikiri ukisema sekta ya afya watu kuna ubadhirifu, watu watamwangalia katibu mkuu pale, watamwangalia naibu katibu mkuu. Hapana, tuna ubadhirifu ni kuanzia hayo niliyosema, kuanzia health commodities zinavyoingia nchini, irrationality iliyoko kwenye health commodity, ufisadi ulioko kwenye mfumo wenyewe wa vifaa tiba na mfumo wenyewe wa mambo mengine, kuanzia NGO zinazosema zinamsaidia Mtanzania, lakini ni pesa ngapi zinazomfikia yule mlengwa na ni pesa ngapi zinaishia kwenye mifuko ya watu. Hiyo yote inajumlisha, tunasema kwenye sekta ya afya kuna ubadhirifu baada polisi, alafu inafuata nini? Hayo ni lazima tuzubutu kuyajadili kama tunazungumzia ubora wa huduma za afya. Wangapi wanasema ni vizuri kusema magumu hata kama iwe mbaya iwe mbaya au nini? Tukubaliane iwe mbaya eh? Tuko pamoja jamani eh? Kwa hiyo zungumzeni vitu kwa general na ambavyo ni vigumu kabisa, ambavyo vitaenda kutusaidia. Tukisema basi tunamaanisha tunataka kuleta mabadiliko. Lakini nimalizie kwa kuwaomba wenzetu ambao tuna hospitali binafsi na mengine, tutakapochangia tuchangie tumenyooka namna hiyo, hasa kwenye eneo la mfuko wa bima afya na mambo mengine, tuchangie kwa ajili ya kuboresha mfumo na ubora wa huduma kwenye nchi, lakini sio kuboresha biashara zetu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.